Baadaye shughuli zote za maisha tunazo.
Na mtazamaji wa Bienvetv, karibu sana popote pale ulipo katika wasaa mwingine ambapo leo tupo ndani ya mtaani kwetu. Na katika mtaani kwetu kama unavyoniona hapa, nipo na kwaya kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato ambapo leo ni Jumamosi ya 4 Disemba 2021. Nyuma kamera amesimama Isaac Kabaisa, mbele ya kamera nipo mimi Gustavo Abubakari Mek. Na bana, nitakuja kushare na kupiga story kwa dakika kadhaa pamoja na masela wangu wa nguvu kama unavyotuona hapa. Lakini sio haja sana kila mtu ajitambulishe kwa majina, lakini watakuja kujitambulisha mwenyekiti ni nani anaitwa jina lake, lakini pia ni kwaya ipi. Haya ni mambo msingi ambayo yatakuja kuhusika katika siku ya leo. Asante, nafuatana nami mpaka tamati ya kipindi hiki. Bana, nataka mnifahamishe mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti, mama hebu sogea, sogea usiogope aise. Habari za mchana.
Nzuri.
Nani jina?
Kwa jina naitwa Josephine Alexi.
Kanisa gani hivi?
Kanisa la Waadventista wa Sabato Nyarugusu B.
Okay, asante. Ile hapa ni kundi za kwaya gani jina?
Ni kwaya ya Maranatha SDA kwaya.
Okay. Leo nafikiri ipo hapa. Sababu za yeye kuwa hapa ni zipi?
Leo ilikuwa ni sabato ya pekee ambayo ilikuwa sabato ya kukaribisha mgeni wetu ambaye anatoka kwenye jimbo kuu la Tanzania ambayo ni West Union Conference.
Okay. Nataka nipige story na mwanamama mwingine mmoja hapa. Unaitwa nani dada?
Kwa jina naitwa Mngwewe.
Unatokea wapi?
Natokea Nyarugusu B katika kwaya Maranatha ambayo tuko hapa.
Dada nani unaitwa?
Amini Bukuru.
Wapi unatokea?
Natokea ndani mmoja wa kambini Nyarugusu Dede.
Okay. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Nani unaitwa vile?
Mimi naitwa Fura Françoise. Naishi B1 hapo hapa kambini Nyarugusu.
Okay. Basi lazima mkubwa.
Salama.
Unaitwa jina?
Naitwa Esther Nathan.
Esther nani? Unatokea sehemu gani?
Natokea kijiji cha Dede.
Okay. Na baba saizi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Nani jina?
Violeta Fashima.
Unatokea wapi?
Zone ya 8.
Nani jina unaitwa dada?
Inakoza Beruzi.
Unatokea wapi?
Zone ya 8.
Bana, nimetoka kulia naenda kushoto kwangu hapa. Sijazungumza na mama hapa. Mambo vipi?
Safi.
Mchana.
Nzuri.
Jina vile?
Aline Bukuru.
Kama vipi tushazungumza?
Ndio.
Aisee, macho. Haya, bana, nipo kwa brother fulani hapa. Nipo kwa brother hapa. Brother vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Nani vile jina?
Aisee, Shaltiel Elam.
Wapi unatokea?
Zone ya 8. Ile kambini.
Okay, asante. Brother vipi unaitwa?
Safi sana, naitwa Adamix.
Unatokea wapi?
Natokea pale pale zone ya 8.
Zone ya 8. Mbona zone ya 8 ni kubwa lakini?
Ni kubwa, ara ya 4.
Okay, asante.
Yani Azadi Pro, mwalimu wa kwaya Maranatha, mwenyeji wa kambini.
Naitwa Damiano Zakaria, natokea zone ya pili, kijiji cha FD.
Jina ni Onesmo Shimimana, natokezea zone ya 8 G ya 4.
Bana, nafikiri baada ya majamaa kujitambulisha, jamaa zangu wa ukweli, nataka nizame kwa kina in deepest, tujue sababu za wao kuwepo hapa leo. Ingawaje mwenyekiti mamangu hapa ashazungumza, lakini kila mmoja huenda atakuwa na kama dakika moja moja za sekunde 30 hivi, anakuja kutuambia madhumuni ya yeye kuwa hapa ni yapi. Kwa vile hapa kuna kama naona nyuso, na hizi nyuso mbili ninazoziona ni kama vile kuna lugha mbili tofauti. Kuna Kiswahili lakini pia yes Kirundi. Nafikiri si ndio? Sasa haya tutajaribisha. Tunaanza na bi mkubwa hapa. Vipi siku ya leo umepokeaje?
Yaani siku ya leo nimepokea kwa furaha kwa sababu ni Sabato takatifu ambapo tumeingia na tumepata baraka tofauti, tumebarikiwa na Bwana.
Okay, mama, sikukuu ya leo wewe umepokeaje wewe kama wewe?
Yaani nina furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa na wageni wengi. Yaani mahubiri yalikuwa mazuri tu na tumebarikiwa katika jina la Yesu.
Kuna mtu mmoja anaitwa Paul, sijui Paul nani vile? Siku ya leo umepokeaje kama wewe?
Siku ya leo kweli kwangu imekuwa ya furaha sana.
Ya siku ya kipekee, siku ya mibaraka ya Sabato takatifu.
Mzee wangu hapa nyuma. Siku ya leo vipi?
Ilikuwa vizuri na siku ya kupokea mibaraka kutoka kwa Mungu.
Mkubwa. Na wewe tusikie.
Nilifurahia sana Sabato ya leo, maana tulijuzwa sana kuhusu uchapishaji na pia ni mojawapo ya vipengele kati ya vipengele vya kanisani. Kwa tuelekea sana na pasa kuhusu namna gani tunavyoweza kusambaza vitabu kwa watu ambao hawajamjua Mungu kwa ajili ya kujisomea na kwa ajili ya kuandalia kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili.
Yeah. Brother, hili swala wewe kama wewe umelipokeaje?
Yaani cha kwanza nimefurahi, maana wana wa Mungu tunapokusanyika pamoja ni jambo jema. Na pili, ukifuata hotuba ya mchana wa leo, yani ilikuwa hotuba ya kipekee, maana mchungaji ametubariki sana. Nafikiri watu wengi tumebarikiwa na hiyo hotuba.
Ya bro. Hii ya leo wewe kama wewe yani.
Say brother, say, yani leo, yani siku ya leo nimefurahi sana sababu tulikuwa na siku nyingi hatukutani kama makanisa humu kambini. Yaani kwa leo imekuwa kama bahati, niseme hivyo.
Okay.
Yeah.
Tuje kwa swala la mafanikio ambayo si leo kila kitu kina mafanikio. Ya. Dada, mafanikio katika ibada ya leo yako kwa upande wako, na umefanikiwa nini zaidi?
Mimi nimebarikiwa na najisikia furaha.
Dada je?
Ndio hivyo.
Yaani mimi hata kwa hiyo tulia kule upande wa pili. Vuga. Ya, zungumza tunakusikia.
Ni vyiza, yani twaronye umugisha. Twarose n'ivyo tutari tuzi.
Okay.
Nivyo.
Asante. Bi mkubwa hapa nyuma.
Na mimi pia nimefurahi sana katika mimi wa Mkongo.
Hata ya kuzungumza kuchapa kama ni
Nimefurahi sana kabisa, ibada leo ilipita vizuri sana na mimi nimefurahi sana tena sana. Asante.
mwenyekiti hajazungumza. Tutarejea huko.
Sabato ya leo ilikuwa ni sabato ya pekee yenye mibaraka tele, ambapo mchungaji wetu, mchungaji wa Makere, mchungaji Misanga alituhudumia, alitupatia hotuba nzuri katika mchana wa leo. Kwa hiyo nimebarikiwa sana.
Anyway, naomba niulize kitu kimoja. Nafikiri sisi ni kwaya hapa. Na kama sisi ni kwaya, kuna zile changamoto ambazo tunakumbana nazo katika uimbaji, si ndio? Yes. Mfano, mimi naweza kutoa mfano. Unaweza ukaandaa kwamba nikarekodi lakini ghafla msiba, vitu kama hivyo. Huu ni mfano wangu. Ya, kwa na nyie na ya kwenu huko changamoto zile zote nitaanza na mwenyekiti, afu wengine watapokea.
Ya, mimi kwa upande wangu kuhusiana na changamoto, sana sana changamoto ambayo tunaipata ni changamoto la kipato. Kipato kinakuwa, yani tunakuwa tunakipata kwa kuchelewa sana, kwa ili tufikie kurekodi na albamu nyingine inakuwa inakula muda sana, yani tunakuwa kwa kuchelewa kiasi kwamba hata watu wengine wanakuwa wanasahau kama sisi tumeshawahi kutoa audio fulani au za video fulani. Yeah.
Okay, brother, labda katika ile ambalo bi mkubwa hapa amezungumza, unafikiri linasababishwa na nini?
Yaani na kutokuwa na kipato, mtu mara nyingi kutotoka nje ya kambi, yaani mtu anaweza kukosa kipato, ndio hivyo.
Labda kwa hiyo unazungumzaje swala hili?
Yaani kweli changamoto haziwezi zikakosa. Na mwenyekiti ameshazungumza. Na kikubwa zaidi unakuta tunabanwa kutotoka. Kwa hiyo hiyo inasababisha mtu asijishughulishe kwa ajili ya kupata kipato ili kutoa albamu nyingine au na nyingine na nyingine na nyingine. Ya, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa.
Okay, mwenyekiti, labda katika swala hili la umesema kwamba kukosa kipato lakini pia kubana. Ninyi kama kwaya ni hatua zipi mlizifanya ili kuhakikisha kwamba uongozi kama uongozi wa kanisa Nyarugusu hapa kambini, lakini pia nje, mfano Makere, Kasulu, Dar es Salaam, Kigoma mjini kule, Mwanza, yes. Ninyi kama ninyi uongozi wa kwaya mshafanya hatua yoyote ile kwa kuwafikia hao viongozi wa kanisa mpaka Makere?
Ya, hatua yenyewe tumeshaifanya sasa kwenye albamu hii ambayo tutaenda kuizindua muda mchache ambao umebaki. Hatua yenyewe tumeifanya, tumeenda kwa viongozi wetu wa kanisa, viongozi wa serikali, tumekosa kibali kiasi kwamba tukawa wapole. Yeah.
Labda albamu hii inaitwaje?
Inaitwa Mungu Kwanza.
Ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 10.
Katika hizo nyimbo 10 tunaweza tukaimba hata songi moja, ha? Wimbo mmoja tu.
Ya, tupo.
Jamani, tunaweza tukaimba.
Ndio.
Naomba tu kama vile kusogea fulani hivi. Bro, tufanye kitu kama vile kusogea hivi. Alafu naomba undada ushike mic, alafu tunaanza kuimba. Tuimbe tu, itachukua sauti.
Katika maisha yetu, katika maisha yetu twakutana na mengi. Twende.
Katika maisha yetu twakutana na mengi, hasa tunapomwacha Mungu na kufanya yetu. Ni kweli wengi tumefanikiwa na ya dunia, lakini bila Yesu tujue hatutafika. Ni kweli wengi tumefanikiwa na ya dunia, lakini bila Yesu tujue hatutafika. Mungu kwanza, Mungu awe wa kwanza, tumpe Mungu nafasi ya kwanza, mambo yetu baadaye. Mungu awe wa kwanza, tutapata faida kubwa sana. Kwenye biashara zetu Mungu awe wa kwanza, ndani ya ofisi yako mtangulize Mungu. Shughuli zote za maisha tunazozifanya, Mungu awe wa kwanza, mengine yaje baadaye. Shughuli zote za maisha tunazozifanya, Mungu awe wa kwanza, mengine yaje baadaye. Mungu kwanza, Mungu awe wa kwanza, tumpe Mungu nafasi ya kwanza, mambo yetu baadaye. Mungu awe wa kwanza, tutapata faida kubwa sana. Mtangulize Mungu katika maisha yako, utaona mbaraka wa pekee. Mungu kwanza rafiki, mengine ni baadaye. Mungu awe ni wa kwanza. Mungu kwanza rafiki, mengine ni baadaye. Mungu awe ni wa kwanza.
Bana. Ndio hivyo wamemaliza kuimba tayari. Nafikiri umesema wimbo unaitwa
Mungu Kwanza, na huu ndio umebeba album.
Aise, nimeelewa. Katika yote ambayo tunayafanya, vipi katika albamu zote ambazo mnakaa chini, mnatunga nyimbo, kuna support yoyote kutoka kwa uongozi wa kanisa au mnafanya yote kutoka kwa, na maana mnajitegemea wenyewe ama vipi?
Kikweli tunapata sapoti kwa viongozi wa kanisa. Yeah, sisi wenyewe hatuwezi lolote kabisa.
Vipi kutoka huko kuna kuelekea juu huko huko?
Baba wenyewe tunapata na kwenye sapoti ndogo ndogo hivyo hivyo. Yani zote tunazijumlisha.
Vipi akijitolea mtu akasema no, mimi nitasapoti kwaya gani tena?
Maranatha.
Maranatha. Ninyi wanakwaya wote hapa, hili swala mnalichukuliaje mfano?
Tunasema amina, amina kubwa, maana anasaidia kazi ya Mungu kwenda mbele. Yeah.
Labda katika kuhitimisha, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wale ambao wanakutazama kwa sasa?
Ya, mimi nipende kuwaambia tu sisi hapa ni kwaya Maranatha na tunazo changamoto ambazo tunazipata ndani ya kwaya yetu, ambayo changamoto ni kubwa, ambayo changamoto kubwa ni kuhusiana na kipato kwa ajili ya kutoa albamu nyingine. Na kwa mfano hivi tumetoa albamu hii ambayo tunakaribia kwenda kuizindua. Kupata albamu nyingine natakiwa tena tukae chini au tujibane bane kwa vyakula ambavyo tunapokea store ili tuuzeuze tupate kuendesha injili mbele. Kwa tungepata support yenu nyinyi wa mashabiki zetu, tukipata support yenu itakuwa inatusaidia sana na kusaidia kazi ya Bwana kwenda mbele.
Bana, niseme mpaka hapa sina la ziada kutoka ndani ya mtaani kwetu. Leo hii nipo katika kanisa la Adventista wa Sabato Nyarugusu B ya katika kijiji cha Oya Kwanza, mkabala na shule la msingi Mapendo Primary School. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama brother mkubwa Isaac Kabaisa aka Baba Angelo, Baba Sane Angelas, Baba Angel. Yes, mimi ni Gustavo Meki, unaweza kutaka ukiniita Gustavo Abubakar Meki, yote majina ya kwangu. Nikutakia kila laheri, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia share uwezavyo katika kusaidia kwaya ya Maranatha kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Nyarugusu?
Sasa hivi hapa tuko kwenye kanisa Nyarugusu A, ndio tumesalia kwa sisi wote. Lakini sisi hii kwaya ni kwaya ya Nyarugusu B.
Okay.
Yeah.
Sehemu fulani kule mbele?
Ya A D kule.
Okay, asante. Bana, kila laheri na salute kwako mtazamaji wa Bienveti TV.